Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni siku nyingine tena na wakati mwingine tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, kusema ukweli ni kwamba wana Together wengi wanasema tutoke nyuma kamera bwana, au sio?
Ya kabisa, kila mtu analalamika bado hataki tuwaone. Kwa hiyo sisi tunasema suni tutapia tutaweza kuonekana kwa sababu mambo hayajakaa sawa kidogo. Kwa hiyo bado issue ipo kwenye utaratibu. Kwa hiyo suni tutakuja kwa pia tutatoka behind of the camera. Tutaanza kuonekana live.
Tutaanza kuonekana live bwana. Maana jana bwana kuna content moja hivi tulipiga ilikuwa inamuhusu mwanadada Tanasha Donna Oketch, ukasema kwamba wewe pia ni handsome, Tanasha anaweza akakufikiria mara mbili mbili, au sio?
Sure.
Watu wakasema bwana tunataka kukuona.
Ya watu wakasema mbona unasema handsome afu haonekani?
Uonekani.
Ya kwa Tanasha alisema mtu anataka mchapakazi, mwenye hofu ya Mungu, alafu mtu kidogo ambaye ana mvuto, umeona?
Ana mvuto.
Kwa hiyo bana tukasema na sisi tunaona anaweza kutufikiria bana.
Bwana, story kubwa ambayo leo hii tunataka tukusogezee ni kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu pamoja na rafiki yake kipenzi ambaye ni AUNTYEZEKIEL. Tunafahamu kwamba wawili hawa walikuwa katika urafiki mkubwa sana. Wema Sepetu pamoja na AUNTYEZEKIEL, hamna mtu ambaye alikuwa hafahamu jamani. Kwenye event tofauti tofauti walikuwa wote wanasapotiana. Tunakumbuka kipindi kile ambapo AUNTYEZEKIEL alikuwa na birthday, Wema Sepetu alikuwa rafiki yake kipenzi ambaye alisimamia kila kitu pale. Vile vile tunakumbuka juzi tu hapa AUNTYEZEKIEL alikuwa na birthday ya mtoto wake ambaye ni Kuki. Tulimuona Wema Sepetu mambo ambayo alimsurprise AUNTYEZEKIEL kwa Kuki. Vile vile tuliweza kuona hata pia amempost kwenye ukurasa wake wa Instagram na nini, so kila kitu kilionekana kiko poa kabisa kati ya Wema pamoja na AUNTYEZEKIEL. Watu hawa, watu wengi walihisi kwamba watafikishana mbali kwa sababu ni watu ambao walikuwa na mipango ya kibiashara.
Sawa.
Unajua, ukiwa na rafiki alafu mnaendana akili, yani kwamba mnawaza the same, maanake ni kwamba inafika sehemu ni urafiki wenu unakuwa ni mkubwa sana kwa sababu unakuwa ni urafiki, ni urafiki ambao umechanganyikana kwanza kimaendeleo, alafu then inakuja kwa upande mwingine sasa, kama mashosti, au sio?
Unajua, wale marafiki sometimes tunasema ni marafiki wanafiki. Kwa mnakuwa yani mnakuwa wote kwenye shughuli fulani, alafu baadaye tena hamsapotiani.
Lakini hamsapotiani.
Kwa mfano hawa walikuwa washakuwa marafiki, yani kama ndugu, maana AUNTYEZEKIEL tatizo lake lilikuwa la Wema.
Kama ndugu.
Lazima mhusishe Wema, mwambie ese ndugu yangu imekuwa hivi na hivi bana, vipi tena?
Kweli.
Wema naye akipata tatizo namwambia ese ndugu yangu bana kimehappen hiki na hiki, unasemaje? Au ndugu yangu nataka nifungue kitu fulani, unanishaurije? Vitu kama vile yani unajua.
So huyu Wema Sepetu pamoja na AUNTYEZEKIEL one day walishawahi kusema kwamba sisi bwana waga tunakoseana sana, lakini ni wepesi kusameheana. Yaani unaweza wakakoseana wakapeana likizo hata mwezi mmoja pasipo kila mmoja kumpigia mwenzake simu, yaani wamenuniana kabisa. Lakini inafika sehemu anajirudia kwa sababu hamna rafiki ambaye AUNTYEZEKIEL alikuwa naye mkubwa kama Wema, na Wema naye alikuwa hana rafiki mkubwa kama AUNTYEZEKIEL. So walikuwa wanarudiana, unaona? Lakini kwa sasa hivi bwana mambo yamebadilika. Ukipita kwenye kurasa zao za Instagram inavyoonekana wawili hawa tayari kuna mambo ambayo hayapo sawa. Na wambea wameweza kupekenyua huku na kule kwa sababu urafiki wao ulikuwa umeshafikia kwenye uhali wa ndugu kama ambavyo umetoka kusema. Watu wengi wakataka kujua bwana kwamba nini ambacho kimehappen, kwa sababu kuanzia jana story kubwa ilikuwa ni hiyo tu, Wema na AUNTYEZEKIEL urafiki wao haupo tena. Sasa watu wakaanza kusema hao ndo issue za kutaka tena kuja na movie, labda wameamua kupitia kiki za kufanya hivyo, au ni issue gani ambayo inakuja behind. Watu design kama hawakupata majibu ya moja kwa moja. By the way ni kwamba sasa hivi ukipita kwenye kurasa zao za Instagram, AUNTYEZEKIEL kama ni follow Wema na Wema Sepetu kama ni follow AUNTYEZEKIEL. Vile vile nahisi hadi broko zimetembea. Sasa nini ambacho kiko nyuma pazia watu wengi hawaelewi bado?
Kweli. Watu wengi hawajui. Unajua hivi karibuni baada ya kwa issue imeweza mtandaoni imekuwa sana, inasambaa kwamba Wema na AUNTYEZEKIEL wamejiblock. Tukaja kumuona nani Wema yupo anaanza sana urafiki na nani huyu Elizabeth Michael Lulu. Yupo yani akawa post akipost nani Lulu, Wema na comment nini, watu wakasema umeona sisi kondo kwanza baada ya kuachana na urafiki na AUNTYEZEKIEL asianze kujipendekeza kwa nani kwa Lulu. Umeona zamani kwa hivi, umeona vitu kama vile, umeona. Kwa hiyo bana urafiki wa wanawake bana huwa udumba.
Wanawake bwana sijui wana matatizo gani. Lakini nikirudi nyuma kidogo, mimi naweza nikaona ni kitu cha kawaida kwa sababu hata wenyewe walishasema kwamba hata sisi waga tunakorofishana.
Yeah, sure.
Tunakorofishana, tunakata miezi mitatu, kila mmoja amenuna. Lakini mwisho wa siku anakuja kurudiana. So labda walikwazana sehemu. Sasa tujue kwamba wamekwazana labda kimapenzi, labda
Sasa wamekwazana sehemu gani? Unajua ukiangalia katika hii issue ndio nataka kuongea hiyo issue, unajua hivyo unafikiri unahisi wanaweza kuwa wamekosana kwa sababu hawafanyi biashara wote, alafu kila mtu anaishi sehemu yake, umeona?
Labda Kila binadamu anasemaga na mapungufu yake, na huwezi ukajua kwamba mapungufu ya Wema ni yapi, huwezi ukajua mapungufu ya AUNTYEZEKIEL ni yapi, kwa sababu wenyewe wapo
Au huenda labda Mzee Yobo anamtumia Wema amrudishe.
kwa njia ya kublokiana.
Yaani labda huenda AUNTYEZEKIEL ashamchukia Mzee Yobo, alafu unajua Mzee Yobo na Wema wanapatana, ni washikaji, unajua. Sasa huenda Mzee Yobo anaweza kuwa anafanya communication na Wema ya kufanya labda hata warudiane na AUNTYEZEKIEL.
Okay.
Lakini sasa AUNTYEZEKIEL hapendi kile kitu, alafu labda amemkomalia sana, wewe rudi bana, Mzee anakupenda, alafu akawa amechukia.
Okay.
Akaamua kumblock yani na kumunfollow kabisa, hizo issues sitaki kuzisikia. Wao unahisije labda?
Inawezekana, lakini hatujui exactly kwamba nini ambacho kimetokea mpaka wakafikia hatua ya kublokiana, au sio?
Yeah, sure.
Bwana, mambo huko mitandaoni yamenoga na kila mmoja design kama anashangaa kwamba why wawili hawa sasa hivi urafiki wao unaonekana haupo tena, kwa sababu ni watu ambao wamekaa muda mrefu, wanajuana vizuri. So ni nini ambacho kimetokea? Unaona, ni kitu ambacho design kama watu wengi hawaelewi nini ambacho kimetokea.
Lakini unajua mara nyingi sana wanawake wanapokuwa wamekorofishana, isipokuwa issue ya wanaume, umeona? Yaani kusema kwa sababu sasa nikasema moja kwa moja itakuwa ni sababu ya kibiashara, kwa sababu kila mtu ana biashara yake, umeona? Mimi naamini sana waga ni wanaume ndio kusababisha wanagombana au kuchonganishana maneno yale, kwamba huyu hapa katoa maneno huku, kapeleka maneno kwa adui yake. Sema ni kumbe unaenda kunichonganisha na kuniongea vile, yani wewe, yani nilikuwa nakuamini rafiki yangu afu unaenda kunichonganisha kwa watu kama wale.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo lengo lako ni nini? Vitu kama vile, unajua. Kwa hiyo wanawake mara nyingi sana wakikorofishana, isipokuwa mwanaume, kama wasipogombania mwanaume, kama tuliposikia kwa Tess na Irene Uwoya, alafu mpaka siku unacheki uhusiano haupo fresh kwa sababu ya mwanaume, si ndio hivyo?
Irene Uwoya.
Alafu kuja sasa mara isipokuwa hivyo, kama sio mwanaume gombania mwanaume, basi itakuwa ni issue ya umbea ule. Si unajua wao wanapenda sana, wanasema Wema bana akasema hivi bana.
Yeah.
Unajua Wema bana siku hizi yuko hivi na hivi na hivi, unaona? Sasa yale maneno kuna baadhi ya mwenzake unamwambia hivi, mimi nakuamini wewe hapa rafiki yangu, namwambia hivi Wema akasema hivi. Alafu na wewe unamtafuta Wema unamwambia sehi rafiki yako huyo ni rafiki yako au rafiki yako mnafiki. Kaja hapa kaniambia hivi na hivi na hivi na hivi. Kwamba unalia kila siku unamlia fulani, unaona vitu kama kwa hiyo lazima wanawake huwa wana panic, unajua, alafu wana roho ndogo sana.
Kweli. Wana panic, wanachukiana, au sio?
Unajua wanawake wameumbwa kwa roho ndogo sana.
Kweli. Wana short temper.
Sana. Kama ya kweli
Wanawahi kupanic, au sio? Na ndio maana hata Tanasha Donna Oketch baada ya kuondoka kwa Diamond aliwahi kupaniki, so akawa unfollow watu wote. Kwa wana short temper siku zote, waga hawezi kuwa na, wanasema hawana vifua vikubwa vya kuhimili mambo makubwa, au sio?
sana. Wanaweza kuvumilia jambo, hawana vifua ya sure kabisa.
Bwana, story ndio hii hapo hivi ambayo kwa sasa hivi inaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. Wewe unahisi labda sababu ni nini ambayo imewafanya Wema Sepetu pamoja na AUNTYEZEKIEL wafikie huko alikofikia? Ni sababu labda mapenzi, sababu ya umbea, sababu ya biashara, sababu ya nini labda? Kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanapendana sana kutoka zamani, au sio? Dropisha comment yako hapo chini, toa maoni yako kuhusiana na wewe ambavyo unaona hili penzi au huu rafiki kuvunjika. Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Kisha ubonyeza alama kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza alama ya neno subscribe, then utakuwa mtu wa kwanza kujihakikishia kupata update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Bye.